Napiga picha kwa yule mtu ambaye alitamani kusafiri kwenda nyumbani wakati wa Christmas, alafu tu yani michongo ikagoma, kwa hiyo yuko hapa ananiangalia afanye nini. Lakini pia napiga picha ya mtu yule ambaye alitamani kununulia watoto nguo pia na kuwa na fedha labda kwa ajili ya ubwabwa na nyama na mpaka naongea hivi bila. Sikiza nikwambie, haya ndio maisha. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2019 na hii ni Habari Clouds. No worry. Karibu tuangalie tu habari alafu tutaendelea mbele. Naitwa Harris, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Zikiwa zimesalia siku 7 kabla ya kukamilika kwa zoezi la usajili ya laini za simu kwa alama za vidole, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wameendelea kusogeza huduma za kutoa vitambulisho na namba karibu na wananchi ili tu kuweza kurahisisha upatikanaji wake. Aziza Kindamba ameandaa taarifa ifuatayo.
Zimesalia takribani siku 7 tu ama wiki moja kabla ya kukamilika kwa zoezi la usajili wa laini za simu na mitandao mbalimbali. Na hapa ninapozungumza nipo katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Nyuma yangu unavyoona kuna makampuni mbalimbali ya simu, lakini pia kuna mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Wapo hapa kwa ajili tu ya kukamilisha wale wananchi ambao bado hawajakamilisha zoezi zima la usajili wa laini zao za simu. Mimi nitaambatana na wewe mpaka pale ambapo wananchi wanaendelea na zoezi la kuchukua vitambulisho vyao vya taifa na pale kwenye makampuni ya simu ambapo zoezi la usajili wa laini hizi unaendelea, kwenda kupiga stori mbili tatu na baadhi ya wananchi ambao wameitikia wito huu.
Tuko hapa tunafuatilia cheti cha kuzaliwa ili tupate cheti cha kuzaliwa ndio tuweze kusajili laini. Mwanzo tulikuwa tunadharau nini, naambia cheti cha kuzaliwa watu tunadharau, mwisho wake ndio tunahangaika sasa.
Na washauri wawahi kufuatilia vitu kama hivyo kwa sababu ni muhimu, na ndio maana unaona tunajazana hapa. Kama ingekuwa ni kitu cha kawaida, mwanzoni tuliona cha kawaida, lakini sasa hivi kila mmoja kajua umuhimu wa cheti cha kuzaliwa, kajua umuhimu wa kitambulisho cha uraia.
Mojawapo ya viambatanisho vitakavyokuwezesha kusajili laini yako ya simu ni pamoja na kitambulisho cha taifa, na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA ndio yenye mamlaka ya kuweza kutoa vitambulisho hivyo kwa wananchi. Leo hii wameamua kutoka maofisini na kuja hapa Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuwashughulikia wale wananchi ambao mpaka sasa bado hawana vile vitambulisho vyao vya taifa. Tumezungumza nao kutaka kufahamu ni kitu gani kimewahamasisha wao kutoka maofisini na kuja hapa Mnazi Mmoja, lakini pia takwimu za wananchi ambao mpaka sasa hivi wana vitambulisho vya taifa ipoje.
Tumeamua kutoka ofisini na kusogeza huduma pale Mnazi Mmoja, hususan kwa makazi wa Dar es Salaam na maeneo mengine, ili kuhakikisha kwamba wanapungua kwenye ofisi zetu. Kwa namba ambazo tumekwisha zizalisha ni zaidi ya milioni 7, tuseme karibu milioni 8 ya namba ambazo zimezalishwa hazijatumika kwenye usajili wa laini ya simu. Kwa hiyo kama namba hizo zikitumika, ina maana kwamba idadi ya watu ambao watakuwa wamesajili laini zao za simu itakuwa ni kubwa sana.
Kitambulisho hiki cha taifa ambacho kinatolewa na mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini NIDA ni kiambatanisho muhimu sana kitakachokuwezesha wewe Mtanzania kuweza kusajili laini yako ya simu kwa alama za vidole. Na kama ambavyo inafahamika kwamba Desemba 31 ndio mwisho wa zoezi hili la usajili wa simu, laini za simu kwa alama za vidole. Kutoka hapa katika ofisi za NIDA, mimi ni Azizi Kindamba wa Clouds TV.
Tukitangaziwa kitu inapaswa tuanze kukifanya mapema sana, tusisubiri siku za mwisho mwisho. Hii si ni tabia gani ya kibongo do? Yani, jeshi la polisi nchini limetambua mchango wa polisi 6 waliofanikisha zoezi la kuokoa maisha ya mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikutwa kwenye maporomoko ya maji yaendayo kwa kasi akiwa na baba yake Benson Shila eneo la Mlimani Nguzo Campus Site, huku wakiwa hawana mavazi mwilini mwao na kuzua hofu kubwa kuhusu usalama wa mtoto huyo. Taarifa ya Merina Robert inasoma kwako na Asia Matona.
Tukio hilo la kupongezwa kwa askari hao limefanyika leo wakati wa ukaguzi wa gwaride la mafande na kuwapongeza askari hao, huku kamanda polisi mkoani humo CSP Wilbrod Mutafungwa akitumia hafla hiyo kueleza namna askari hao walivyopambana.
Achilia mbali kwamba walikuwa wakitekeleza majukumu yao kama maofisa wa polisi, lakini wamefanya kitu cha ziada ambacho sisi tumekiona. Na mtu akifanya kitu cha ziada basi anastahili kupongezwa.
Baadhi ya askari waliopongezwa akiwemo Onesmo Kahemele ambaye ni askari upelelezi wilaya na mkaguzi msaidizi wa polisi Sylvester Mganga wameeleza namna walivyojitoa kusaidia kuokoa maisha ya mtoto huyo, huku diwani wa kata ya Kihonda anakoishi Benson Shila Hamisi Kilongo akalipongeza jeshi hilo kwa jitihada zake katika kusaidia kuokoa maisha ya mtoto huyo.
Ulikuwa ni ujasiri tu, kwa sababu mimi ni askari, kazi yangu ni kulinda raia na mali zake, na niliguswa kama askari kwamba lile tukio lilikuwa nalifanya lilikuwa sio sahihi.
Tuliriski maisha yetu na mali zetu tulizokuwa nazo mifukoni bila kujali tumevua viatu wala tumeachia simu kuingia kwenye maji pale. Hapo ndo nilipotoa oda kwa vijana wangu kwamba hapa hatuna la ziada zaidi ya kutimiza majukumu kwa ziada.
Nawapongeza sana, nampongeza sana RPC wa Morogoro hususani na wachini wote. Ni tukio kubwa mno la kishujaa.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mtafungwa amesema kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, jeshi hilo limeimarisha ulinzi.
Tumeweka mikakati ya ulinzi kwenye nyumba zote ambazo kutakuwa na ibada nyakati za usiku na nyakati za mchana, kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za makanisa na kamati za ulinzi na usalama za misikiti. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watu wanasali katika vipindi tofauti vyovyote, wakati wa mwaka mpya, wakati wa Christmas, katika hali ya utulivu na amani.
Asante sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri, natutia moyo sana raia. Idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyopo mkoani Njombe katika wilaya ya Wanging'ombe na Makete pamoja na Mbarali ya mkoa wa Mbeya imeongezeka kutoka watalii 7 mwaka jana hadi kufika watalii 115 mwaka huu. Katika hifadhi hiyo kivutio kikubwa kimekuwa ni pango la kituo cha kijeshi cha kichifu Wahehe Mkwawa wakati wa vita dhidi ya Mjerumani, huku vivutio vingine vikiwa ni maporomoko ya maji yenye upinde wa mvua uliopo kipindi chote cha mwaka. Taarifa zaidi na Joktani Miefu kutoka Njombe.
Idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi ya Mpanga Kipengere iliyopo mkoani Njombe katika wilaya za Makete na Wanging'ombe pamoja na Mbarali ya mkoani Mbeya imezidi kuongezeka kwa kasi kutoka watalii 7 mwaka jana hadi kufikia watalii 115 mwaka huu. Katika hifadhi hiyo kivutio kikubwa kimekuwa ni pango la kituo cha kijeshi cha Chifu Mkwawa wakati wa vita dhidi ya Mjerumani, huku vingine vikiwa ni maporomoko ya Kimani na Nyaugenge yenye upinde wa mvua uliopo kipindi chote cha mwaka. Padre Jonas Karua na Pancras Chayo ni baadhi ya watalii ambao wameamua kutembelea hifadhi hiyo msimu huu wa sikukuu na kushangazwa na pango hilo lenye mafuvu ya wanyama na vyombo vya kale pamoja na maporomoko makubwa yanayopatikana katikati ya miamba.
Kuna pango moja tumelisikia, ni pango ambalo Chifu Mkwawa aliweza kujihifadhi pale na askari wake katika mipango yake kazi wakati ule wa vita na Mjerumani.
Wana mbinu mbadala za kuweza kutunza na kutengeneza miundombinu ili kwamba wageni wanapokuja kama sisi tulivyokuja hivi tupate fursa nzuri ya kuweza kupita bila tatizo lolote.
Katika hifadhi hiyo kilio kikubwa kimekuwa ni miundombinu, jambo ambalo limeifanya serikali kuanza uboreshaji.
Kwa kuanzia tumeboresha barabara ya kilomita, lakini pia tuna walkway ambayo tunaendelea kuijenga.
Mwaka jana na yenyewe idadi ilikuwa kama wageni 6 hivi 7 kwa mwaka mzima, lakini kwa mwaka huu sasa na tayari tuna zaidi ya wageni 115.
Hifadhi ya Taifa ya Mpanga Kipengere yenye ukubwa wa kilomita 1572 iliyoko umbali wa mita 300 kutoka barabara kuu ya Tanzam ina aina mbalimbali za ndege wanaosafiri kutoka Ulaya, wanyama aina tofauti wakiwemo tandala na kenge, vipepeo na maporomoko.
Asante sana Joktan Miefu kutoka Njombe. Jeshi la polisi mkoani Iringa lenyewe limewahakikishia usalama na utulivu wananchi wa mkoa huo na kwamba limejipanga kuhakikisha kwamba amani itaendelea kuwepo katika kipindi chote cha sikukuu, huku ikiwatahadharisha wale ambao watakaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Taarifa ya Augustino Kihombo inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Kamanda Juma Bwire amesema katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2019 hali ya usalama katika mkoa wa Iringa imeimarika kutokana na jitihada zinazofanywa na jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi.
Niwahakikishie kwamba sikukuu zitapita salama na tumejiandaa vya kutosha. Wananchi waende kwenye ibada wasiwe na wasiwasi, lakini vile vile majumbani waache watu wasije wakaacha majumba yakiwa tu.
Kamera ya Clouds TV ikazungumza na Amina Mfukwa ambaye ni miongoni mwa wafanyabiashara katika soko la Mashine Tatu, akieleza hali ilivyo katika msimu wa sikukuu.
Kwa mfano hapo ungekuta miaka mingine wateja wamejaa, yaani hata ile karibu karibu huwezi kuongea naye, yaani yeye anakuja tu, nataka mafuta shilingi ngapi, unamtajia, anachukua, anaondoka. Lakini kwa sasa hivi wewe mwenyewe unaona mwenyewe mwandishi wa habari, hamna wateja.
Huko Kigoma, Emmanuel Matindi anaripoti kwamba wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wameendelea na maandalizi yao ya mwisho kwa ajili ya sikukuu hiyo. Katika soko la Mwanga hali ilikuwa hivi.
Sikukuu ya Christmas nimejiandaa kusherehekea vizuri kiutaratibu, kwenda kanisani kwenye mkesha, kutoka kesho yake kusherehekea pamoja na familia yangu.
Biashara sasa hivi ni ngumu sana kwa kweli, sikukuu haina hela kabisa, tunapambana sana lakini bado sana. Nguo tunashusha bei, nguo za 3000 za 4000 tunashusha 2000 mbili, lakini bado kununua ni kazi.
Wakati hayo yakiendelea, jeshi la polisi mkoani Kigoma kupitia kwa kamanda wa polisi ACP Martin Otieno amewataka wakazi wa mkoa huo kusherehekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya bila hofu yoyote, kwani limejipanga kwa ajili ya usalama wao.
Jeshi la polisi katika maeneo hayo ambayo tunafahamu kabisa kwamba ndani ya mkoa wa Kigoma ni maeneo ambayo ni tete kutokana na matatizo ambayo yanajitokeza katika maeneo hayo, tumejipanga vizuri.
Aidha, kamanda Otieno amewataka wazazi na walezi kuwawekea ulinzi watoto wao kipindi hiki cha sikukuu pamoja na kutoacha nyumba zao bila uangalizi ili kuepuka kuibiwa mali zao.
Swaiba wako Mwewe analo jambo pia siku ya leo, siku moja tu kabla ya Christmas. Ana nini? Ni kukaribisha uweze kuungana na Jicho la Mwewe.
Kwa wanaoijua barabara ya Kilwa, unapoambia kuhusu eneo la Pyuma, akili zao mara moja zitawaza adha wanaoipata wakati wa asubuhi na jioni kutokana na eneo hilo kupitika kwa tabu sana kutokana na foleni. Lakini Mwewe leo hawataonesha foleni watumiaji wa barabara hiyo, kwa kuwa hilo ni jambo la kawaida kwao. Sasa katika pitapita zake Mwewe ameliona handaki hili lililopo pembezoni mwa barabara hiyo katika eneo hili la Pyuma. Kwa umbali unaweza kusema athari za shimo hili ni ndogo, lakini kwa jicho la Mwewe, kama shimo hili halitodhibitiwa, ni wazi barabara hii pendwa itakatika na kusitisha mawasiliano ya usafiri kati ya katikati ya jiji na maeneo ya Kurasini, Mtongani kule, bwanawe, kuna Mtoni Kijichi hadi kule Mbagala. Mwewe anawakumbusha wahusika kwa mvua hizi zinazoendelea, kama msipochukua hatua za ziada, ni wazi eneo hili litaendelea kumomonyoka na kusababisha basi magari kutumbukia hapa na kusababisha maafa. Anachokifanya mwendeshaji pikipiki huyu mchana kweupe ni ishara mbaya kwa nyakati za usiku, ambapo wengi watajikuta mahospitalini wakiwa majeruhi kwa jambo ambalo linaepukika. Kutoka barabara ya Kilwa eneo la Pyuma, kama unaelekea tu hivi bandarini, Mwewe ameoneshea, halafu huyo anaruka zake Mwewe.
Swaiba Mwewe, asante sana kwa taarifa hizo. Basi mimi na wewe tukutane katika habari kimataifa.
Habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.